Karibu Tuzo Online.
Benjamin William Mkapa anakuja katika mashindano ya Super League, kiwanja ambacho toka Mungu aitengeneze dunia Al Ahly hajawahi kutoka katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Namwambia tu Al Ahly anakutana kuja kukutana na kipigo takatifu ambacho kinatupeleka Simba kucheza nusu fainali kwenye mashindano ya Super League.
Kuna mashabiki wa Simba wengine walitamani wapangiwe na Mamelodi Sundowns. Hii imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Wewe umesema kwamba uliwapenda Al Ahly na kweli Al Ahly umeweza kupangiwa nao. Unakiona kikosi hiki cha Simba cha msimu huu ambacho mpaka hivi sasa kocha Robertinho bado hajakipata kikosi chenyewe sahihi, na Al Ahly ni mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Kweli nisema kwamba tuna kikosi bora, tuna kikosi kizuri, tuna mwalimu ambaye anajua, mwalimu mwenye uzoefu hali ya juu katika mashindano ya kimataifa. Kwangu mimi naona kwamba haina shida, na ndio maana nilisema toka mapema kwamba dua langu nimeomba kwamba tukutane na Al Ahly, tumekutana nao. Mimi kwangu binafsi, namna ambavyo mpira naujua na nauheshimu, naweza kukiri mbele ya kamera nikasema kwamba kikosi cha Simba kiko tayari, kwa sababu wakati timu inasajiliwa, cha kwanza watu walikuwa wanafikiria kwamba tunashiriki katika mashindano ya Super League, lazima tuwe na wachezaji quality, lazima tuwe na technical bench bora. Vyote Simba vimefanyika. Kazi kubwa iliyobakia ni kwa watu wawili tu, ni kwa wachezaji wa Simba Sports pamoja na mashabiki wa Simba kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Africa Super League.
Simba yeye ndiyo mtu pekee ambaye anayewakilisha taifa la Tanzania. Nyie kwenu mashabiki wa Simba, hili mmelipokea vipi, labda kuonekana kwa Simba ndiyo timu pekee ambayo inayoiwakilisha taifa la Tanzania hapa Tanzania?
Kwetu mashabiki wa Simba ni faraja sana, lakini pia ni faraja kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mashindano makubwa kama haya yanakuja kuzinduliwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na ya Kati kwetu ni faraja, sio Afrika Mashariki na ya Kati, Afrika nzima tunaangalia ni faraja, kwa sababu kwa mara ya kwanza mashindano yanakuja kuzinduliwa katika mji wetu. Kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania inakwenda kushiriki katika mashindano. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja, na ndio maana kama unavyoona wana Simba hapa kuna kijimbo kidogo kimepigwa ambacho kimenifurahisha sana. Anasema naiona Simba nusu fainali, na mahakika nawaambia wana Simba tunakwenda nusu fainali ya African Super League.
Aubin Kramo amesharejea, yale majeraha ambayo yalikuwa yakimkabili ameshapona. Ujio wa kurejea kwa Aubin Kramo kwenye kikosi cha Simba, hii pia nayo inaleta chachu kwenye kikosi cha Simba. Na juzi kati hapa kocha Robertinho amesema kwamba sasa tutaenda kuliona soka ambalo yeye analolihitaji kulifundisha Simba. Tutegemee nini kwa kocha Robertinho ambaye amesema kwamba kurudi kwa Aubin Kramo itakuwa bora zaidi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ametenda. Mchezaji wetu Ekramu amerejea akiwa na afya njema, amejumuika na wenzake. Aishi Salum Manula nambari 1, Tanzania 1 pia naye amerejea. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kikosi chetu kimerejea, kinampa uwanda mpana sana mwalimu wetu Robertinho kuona kwamba nani aanze. Hii kwetu sisi ni faraja, lakini pia tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwapa afya njema ili kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya African Super League.
Kocha Robertinho sasa ana kazi ya kuandaa kikosi ambacho kitakachoenda kupambana na Al Ahly. Unadhani wewe kwa upande wako wewe labda unadhani nani na nani aweze kuanza, ingawa wewe hujavaa viatu vya kocha Robertinho, endapo ukivaa viatu vya kocha Robertinho unatamani kuanza kwa Luis Miquissone kwa sababu michezo ya awali Luis Miquissone anaifahamu vizuri klabu ya Al Ahly pale Misri?
Ni kazi ya mwalimu Robertinho, kama ulivyosema kwamba ni kiatu ambacho sitakiwi kuvaa, kiatu cha Robertinho, lakini siwezi kumjibia Robertinho. Lakini kikubwa mimi kama mshabiki, kama mwanachama, kikubwa changu kwangu kubwa ni kuisupport tu timu. Kwa hiyo nani anaanza, nani asianze, nafikiri hiyo ni kazi kubwa ya mwalimu Robertinho.
Chama.